Wa pili, lakini kwa sababu unaanza leo, tumeona ni vizuri, lazima public ijue nini kinafanyika. Kwa hiyo nikushukuru mwenyekiti kwa kuridhia, lakini kwa niaba ya TRA nichukue fursa hii sasa kukupongeza sana kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais kuteuliwa tena kwa kipindi cha pili kuwa msimamizi mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kama mwenyekiti wa bodi. Hongera sana. Sisi tuna imani tutaendelea kufanya kazi na wewe, continuity itaendelea, una institutional memory kubwa na tutaleta maboresho ambayo Mheshimiwa Rais anayatarajia kutoka kwetu. La pili ni wapongeze watu wa QPA ambao tumefanya nao kazi. Actually tumewaajiri wafanye hii kazi, mwenyekiti, lakini sio wote wanaoajiriwa wanafanya ndani ya muda. Kwa hiyo niwapongeze kwa kutimiza yale ambayo yako kwenye mkataba. Kwa hiyo nawashukuru sana. We really appreciate for your timely delivery of our systems. Thank you very much. Tumezindua mfumo huu leo kwa sababu leo ndio unaanza kufanya kazi. Tulianza rasmi tarehe 17 mpaka leo saa 10 ndio ilikuwa muda wa ku migrate sasa kuja kwenye new system from old TANCIS to new system. Kwa hiyo tulitoa notice na kuwapa taarifa kwamba wakati wa downtime kutakuwa na challenge, na nitumie fursa hii kuwaomba radhi baadhi ya wafanyabiashara wetu ambao walipata changamoto za juzi jana kutumia mfumo wetu ambao ulikuwa uko down. Sijapata taarifa kubwa sana, lakini najua kule Kabanga kulikuwa kuna changamoto, lakini our team was on the ground kusaidia ili shughuli zisiende vibaya. Zile ambazo zilikuwa za dharura tuliweza kuzifanya, lakini kiungwana ni vizuri tuwaeleze kwamba ilikuwa lazima tufanye hivyo ili tuanze vizuri. Kwa hiyo naomba radhi kwa hilo, lakini nishukuru kusema kwamba mpaka taarifa ambayo nimeipata wakati nakuja hapa kwamba mfumo mpya wa New TANCIS unafanya kazi vizuri na shughuli zote zinaweza zikaendelea kama ambavyo zimekuwa zikiendelea. Kwa hiyo hongera kwa timu ambayo imeshiriki kufanya, lakini hongera kwa QPA kwa kuhakikisha kwamba hili zoezi limeenda successful. Hongereni sana. Mfumo wa New TANCIS una faida nyingi. La kwanza kubwa zaidi ni kujibu matarajio yenu ya wadau mbalimbali. Sisi tunawasave nyie, na ni lazima tuweke mazingira ambayo yanaendana na your needs. La kwanza ni kwenda na technology. Amezungumza hapa sisi hii mfumo wa zamani wa TANCIS una miaka 11 mpaka leo. Tungeenda nao ungekuwa na miaka 11. Ulianza 2014, leo tuko 2025. Sasa with the pace of advancement in technology, mambo mengi yamekuwa updated. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tubadilishe. Na of course tuliamua kuwachukua watu wa QPA kwa sababu sio tu kwamba walitengeneza mfumo wetu wa zamani, lakini wana experience na wanajulikana sehemu nyingi za dunia kwamba wana uwezo huu. Kwa hiyo tulilazimika kufanya hivyo. Lakini la pili, ni lazima tu facilitate shughuli za kiuchumi. Ili kufacilitate shughuli za kiuchumi na kuwafanya wadau wetu wafanye biashara badala ya kukaa muda mwingi wako custom, ilikuwa ni lazima vitu vyetu viende kidigitali. Na la muhimu zaidi ni kwamba sasa, kwa sababu maeneo ya forodha ni hizi bandari, Mipaka, uwanja wa ndege. Tusipokuwa na mifumo mizuri, tutachelewesha shughuli za watu kufanya biashara, na hasa hususan kwa other government agencies ambazo lazima utoke hapa uende hapa uende kule. Ukiwa na single window ambao wote wako pale, unahitaji kuja ofisini, unakaa kwako, unafanya, una interact na wote. Huu mfumo tukiusimamia vizuri, na kwa sababu nimeambia umeanza kwenda vizuri, utapunguza sana clearance time, utapunguza sana muda wa wafanyabiashara badala ya kuendelea kufanya shughuli za biashara wakawa busy kuja kufuatilia shughuli zao custom. Kwa hiyo nataka niwahakikishie sasa kama rotation ya biashara ilikuwa ni 10, inaweza hata ikadouble kwa sababu muda mwingi utapungua kwa kuwa na window moja ambayo tunaifanyia shughuli. Kwa nataka mjue kwamba we have invested a lot, the government has invested a lot, ni kwa sababu ya kurahisisha hizo shughuli za biashara. Lakini lingine ni kuleta usawa. Kumekuwa na concern nyingi kwamba pale custom watu hawalipi kodi sawa. Kuna wengine wanalipa kubwa on the same item na wengine wanalipa kidogo. Ni lazima tupunguze human intervention ya watu wetu, na ili kupunguza, ili kila anayeleta bidhaa zinazofanana alipe kodi inayofanana, ili wakienda kushindana washindane sawa. Ni lazima tuwe na system ambayo ni predictable. Ukileta bidhaa yenye HS code hii na ina value hii, unajua kabisa utalipa kiasi fulani. Wamezungumza hapa CCE kwamba kwenye baadhi ya item ambazo zitakuwa zinakuja, mfumo utatumia artificial intelligence. Tumia artificial intelligence maana yake kutakuwa na auto valuation. Auto valuation ndiyo ambayo imekuwa ikiombwa na wafanyabiashara wengi. Wafanyabiashara wengi, mwenyekiti, wamekuwa wakisema nataka nikileta container nijue nalipa kiasi gani. Of course container linaweza likawa na goods ambazo zina value tofauti, lakini if you have declared correctly na tukawa na data zingine, system yenyewe itakwambia value yako ni hii, classification yake ni hii, na unatakiwa kulipa kiasi hii. Kwa hiyo hii inakwenda kupunguza, tukisimamia vizuri, malalamiko na usawa katika kufanya shughuli za kiuchumi nchini mwetu. Kwa ni mfumo ambao tunatarajia, mwenyekiti, utasaidia sana wafanyabiashara. Masuala ya kodi yanakuja baadaye, lakini la kwanza ni huduma tunazotoa kwa wafanyabiashara wetu. Kwa hiyo ni wapongeze wafanyabiashara. Muda mrefu kumekuwa na concern za kuboresha, serikali sikivu imesikia, na we've invested almost 49 million US dollar, mwenyekiti, ambazo ni hela nyingi. 49 ni karibu bilioni 100 na kitu kutengeneza huu mfumo ili uwe kwenye standard hizo. Kwa hiyo kunaweza kukawa na hiccups wakati wa transition. Niwaombe pia nichukue fursa hii kuwaeleza, mkiona kuna changamoto zozote ni kwa sababu ya upya wa mfumo, lakini our team is on the ground kumonitor kila kinachotokea na hatutakubali izuie biashara zifanyike, na ndio maana waliotengeneza watakuwepo kwa muda wa mwaka mmoja. Kipindi hiki wanafanya monitoring na kufix kama kuna any challenges, lakini na sisi wenyewe tutakuwa on the ground. Kwa hiyo ikitokea ndani ya mwezi huu, mimi nafuatilia kila siku na wenzangu wanafuatilia kila siku, nadhani tuta stabilize ndani ya muda mfupi na tutarudi kwenye maisha yale tuliyokuwa. Lakini tukisharudi, maanake sasa tunakuwa tumebadilisha mambo mengi sana Na biashara zitarahisishwa sana. Congestion ya magari kama ilivyozungumzwa itakuwa haipo tena, itakuwa historia. Clearance ya mizigo itaenda frequency nyingi zaidi. Kwa hiyo ni mfumo ambao unakuja kuboresha biashara, lakini kuleta usawa na kuondoa manunguniko ambayo yalikuwepo kati ya wafanyabiashara na watumishi wetu waliokuwepo. Kwa hiyo hongereni sana na we are committed kuusimamia huu mfumo. Lakini leo mwenyekiti, tunazindua website. Ni website mpya ambayo ina lengo moja, kuongeza engagement ya TRA na walipa kodi. Tumebadilisha kwa sababu ya technology. Ya mwanzo ilikuwa nzuri, lakini ya sasa hivi iko more user friendly. Lakini pia unaweza ukainteract na sisi hata na mimi direct through the website. Lakini pia unaweza ukapata mifumo mingine ya TRA through the website tulionayo. Yote haya Mheshimiwa Mwenyekiti na wafanyabiashara, lengo lake ni kurahisisha shughuli zetu ili tupunguze muda wenu mwingi wa kuinteract na TRA, mfocus zaidi kufanya biashara. Mkifanya biashara sana mpate faida kubwa. Mkipata faida kubwa, na sisi ndo tunapata kodi kubwa. Yes. Kwa hiyo ili tukusanye zaidi lazima tuwaachie mfanye shughuli zenu zaidi. Baada ya kusema hayo, mwenyekiti, ni kushukuru wewe na serikali kwa ku commit hela nyingi kwa ajili ya kutengeneza huu mfumo. Commitment yetu kwa serikali ni kwamba tutautunza na tutahakikisha unaleta manufaa ambayo walipa kodi wanayatarajia. Nashukuru sana. Sasa nitumie fursa hii kukukaribisha rasmi mwenyekiti wa board